Ni kama wanavyosema wanaochuoni, asbahat buyutul muslimina fil ghalib khaliyatan min at-tawjihati salima, zimekuwa nyumba za Kiislamu ni ziko tupu kutokana na miongozo iliyokuwa ya sawa. Yani nyumba za Kiislamu leo sio nyumba za kuwajenga Waislamu kimiongozo. Yani nyumba za Kiislamu zimekuwa ndio nyumba za kuharibu itikadi ya Waislamu. Baba au mama yeye ndiyo wa kwanza kubomoa itikadi ya mwanaye kabla hajabomolewa mtaani. Yeye ndiye ambaye atampelekea vitu ambavyo vitamharibia itikadi yake. Atamwekea katika nyumba yake vitu ambavyo vitaondosha itikadi ya sawa na kuingiza itikadi za Kiyahudi au za Kinasara au za Kimajusi. Yani yeye Muislamu ambaye alitakiwa awe ndio nafasi ya kwanza mzazi kutengeneza familia yake katika itikadi iliyokuwa ya sawa, kabla ya mwalimu wa madrasa, kabla ya makhatibu, kabla ya mashehe, nyumbani kwanza. Lakini yeye ndiye ambaye atakipeleka TV, atakipeleka simu, vitu ambavyo ataviweka pale vikubwa vinavyotazamwa pale kwa 90% ni vyenye kuharibu itikadi ya mtoto. Anatazama tamthilia ambayo itaonekana inatokea tatizo, lakini atakayesuluhisha pale pengine ni askofu. Kuna mchawi mkubwa, atakuja askofu, ataombea, atakufa yule mchawi. Atajifunza mtoto ya kwamba kumbe mambo haya wachawi haya, mambo magumu haya, maskofu ndio wana uwezo wa kuyatatua. Na kama atawekwa shekhe pale, basi ni mashehe wa maulidi. Ataona pata kwa ubani, kumbe mambo ya ubani haya yapo. Kumbe mambo yako hivi. Kwa maana yeye hawezi kujua itikadi sahihi kupitia hiyo TV. Tuambieni hii sehemu gani panapofunza itikadi iliyokuwa sahihi. Yeye atajifunza kuwapenda wachezaji mpira ambao wakikaa pembeni wanaotukana Uislamu, lakini Waislamu wataambiwa haya huwa hawapendi. Yaani ukizungumzia mambo kama haya kwanza huwa wanachukia. Kwa nini uzungumze timu zetu? Katika stesheni anahojiwa mchezaji maarufu duniani Messi, anasema yeye hapendi kushabikiwa na Waislamu kwa sababu hao Waislamu wanaomshabikiwa hawa wana tabia ya kufunga wa mwezi wa Ramadhani. Anasema unajua kwa nini wanafunga hawa? Kwa sababu ni wagonjwa, ndio maana wanafunga. Na kitaalamu inaonekana mtu akiwa anakaa na njaa akawa na muda wa kufunga, anajitibu maradhi yake aliyokuwa nayo, kwa sababu sehemu kubwa ya maradhi inatokana na tumbo. Leo una mtu tumwambia kuhusiana na Messi akakuelewa? Hawezi kukuelewa. Vile anavyonyoa Messi atanyoa yeye. Kama ameweka sijui kitu gani atavaa hivyo. Kama atatoka na staili ya kuvaa nguo fupi ndio atavaa. Messi akivaa ndefu atavaa. Lakini akitokea Muislamu anavaa nguo hiyo hiyo fupi kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mawahabi vipi hawa? Kwani nguo ndefu hamna? Lakini mbona akivaa Messi mwamsifu unasema ndio fashion? Mbona akivaa wasanii kina Diamond kina Harmonize nyinyi ndio mkubali? Lakini haya yakifanywa na wale ambao wanamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam hamtaki. Alafu wewe baba baadaye watoka mbele, Waislamu tunaonewa Palestina huko tunadhulumiwa. Wewe ndio wa kwanza kudhulumu nafsi ya mwanao. Umemwekea nini mwanao akajua umuhimu wa hiyo Palestina unayozungumza? Mwanao anayejua Al-Masjidul Aqsa, anajua kwamba ndio msikiti wa kwanza na ndio kibla cha kwanza cha Waislamu kabla ya kuwa Makka. Anayajuaje mwanao haya? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosema, anasema kullu mauludin, kila mtoto yuladu ala alfitra, anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Yani mtoto yoyote atakayezaliwa maumbile yake yanakaa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema fa abawahu, wazazi wake wawili, baba au mama, imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Wazazi wawili aidha wamtie katika Uyahudi au wamtie katika Ukristo au katika umajusi kwa kuabudia moto. Yani sio kwa maana baba anakuchukua na kupeleka kanisani, atakutengeneza mazingira wewe utaona mbona Ukristo na Uislamu zote ni dini tu, huku kuna Yesu, kuna Isa, kuna Moses, kuna Musa, kwa sababu tayari ameshakuwekea, ashakupa malaptop ambayo wewe muda mwingi unatazama mambo ya kipumbavu. Kwa hiyo wazazi wawili wana nafasi kubwa ya kutengeneza itikadi ya mtoto wao, na ndio maana nikasema majumba ya Kiislamu yamekuwa yako meupe kutokana na miongozo ya Kiislamu. Watoto wangapi leo ukimuuliza, najua kusoma Qur'ani, pengine sura fulani nimefundishwa na baba au mama? Nani? Baba yupi ambaye anaweza kumsomesha mwanae Qur'ani hivi sasa? Yaani kiasi ambacho pakitokea mtihani hakuna mwalimu, mtoto ndo hasomi tena. Yaani hata baba kusema basi sababu hii juzu amma, na hii tabaraka juzu ya pili na tatu hizi naziweza, acha nikufundisha, hawezi. Kwa Hiyo majumba ya Kiislamu ndio yamekuwa majumba ya kuharibu itikadi za watoto. Alafu huyu mtoto kesho atakuwa waziri, watakakisha kuwa waziri apiganie Uislamu, kwamba mwanangu amekuwa waziri pale lakini simuelewi. Wewe ulimtengeneza kiuislamu au ulimtengeneza kwa ajili ya tumbo lake? Lazima afikirie tumbo lake, sababu ndivyo alivyokulia hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa sababu kubwa za kuharibika itikadi iliyokuwa sahihi majumbani, na dawa yake ni moja tu, ni watu kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mzazi wewe mwenyewe una uwajibu wa kuisoma dini. Yaani dini sio wanafunzi hawa madrasa tu. Ingekuwa hivyo asingesoma Abubakar, asingesoma Umar, walikuwa wakubwa. Lakini dini hii kila mtu anasoma kwa kadiri ya uwezo wake. Una nafasi wewe, kazi zako wewe unarudi saa 2 usiku, tenga muda robo saa baada ya swala isha, akufundishe mwalimu dini yako, ili nyumbani pia na wewe upatengeneze. Huyo mkeo unayemwacha nyumbani masaa 12 wewe uko kazini, je, anaijua itikadi yake iliyokuwa sahihi kiasi ambacho atamtengeneza mwanae? Au pia nyumbani umeacha bomu? Yaani hiyo TV umenunua pengine hapa TV za Kiislamu tuziangalie. Ukiondoka unatazama taarabu. Wewe ulimtengeneza lini akawa na Uislamu wa kutazama hizo TV za Kiislamu? Zipo sawa. Je, wewe ulimtengeneza hivyo? Kwa maana nikirudi hapa vipi mawaidha? Kumbe hayo mawaidha nawekwa karibia kurudi. Lakini kuanzia asubuhi mpaka mchana tamthilia, mziki, filamu, vitu visivyoeleweka eleweka. Kwa hiyo itikadi hii yaondoka katika jamii kwa sababu majumbani dini hakuna. Na maadamu itikadi sahihi majumbani hakuna, watu watapata tabu kuitengeneza itikadi hii, na ikikosekana madhara yake ndio kama ya wale watu wa saba. Kama mlikuwa mna neema ya riziki, maisha sasa hivi magumu, ugumu wa maisha kwa sababu itikadi yako ni mbovu. Akili yako inakwambia sisi ndio kwa mganga gani sasa hivi? Huyu kashindwa, huyu kashindwa, mpaka lini wewe Muislamu? Kwa hiyo lazima watu wafahamu ya kwamba itikadi sahihi ni jambo la muhimu katika jamii za Kiislamu, lakini mjue itikadi sahihi hizi zitengenezwa tangia nyumbani. Yaani msitegemee kwamba mwalimu wa madrasa tu, kila mtu nafasi yake. Yeye na masaa yake mawili ya saa 10 mpaka saa 12 na mtoto wako. Wewe una masaa 22 yaliyobakia ya mwanao. Yatangia asubuhi na kwenda shuleni, anarudi nyumbani, yule ni kwako wewe. Mwalimu kwa ataulizwa kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Mwanangu amesoma, yeye amesoma, mashaallah. Lakini nyumbani mwalimu hana fursa hiyo kwamba akaingia nyumbani, vipi unaangalia muziki zima hapo. Nafasi hii ni kwako wewe na utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala bimannihi wa fadlihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.